Vijana wenye tumewafadhili na mambo na revolving loan funds, tumehakikisha ya kuwa tume count the cycles, like in one year, if you're venturing into milkfish production, that is mwatiko, kama unafanya tilapia ama makumba. Makumba ndo tilapia, makumba, then mitonzi.
Ndio tilapia, Oh, mitonzi pia wana.
Mitonzi ni ya catfish, mitonzi sasa ni ya aquaculture.
Ah.
So tunaangazia ile the cycles, the cycle of production from month one to a maximum of 8 months, meaning kwa mwaka unaweza harvest mara moja tu. So hiyo ndo watu tunaangalia na tunapiga mahesabu. Kwa sasa hivi tumebaki na miaka mingapi? Miaka ni 3 ndo tukamilishe. Sasa ile loan tutahakikisha tumeisubject kwa zile the cycles, ndio wakati mradi unaisha at least ikuwe kijana ameweza kurudisha ile loan yake, ndio maana hazina riba.
Okay.
Na mambo ya teknolojia, teknolojia inachukua nafasi gani katika ufugaji huu wenu wa samaki?
Asante sana. Katika huu ufugaji wetu wa samaki, nikianza na pengine ufugaji wa pengine teknolojia naweza kusema iko kwenye ile kuonboard vijana, si mambo na kufuga per se.
Mhm.
Kwa mambo na kufuga hatujaingiliana sana na mambo na teknolojia. However, it's coming into place pole pole. Kwa sasa hivi I think onboarding the youth by having their details into our system, naweza sema that's enough technology for us, yeah.
Oh. Oh.
Okay.
Lakini bado si mnanuia in the coming, coming years, 'cause unajua the more tunaendelea pia the
In the future, yeah, yeah, in the coming years.